Bana, mimi bana ni mnyama wa kutupwa.
Mnyama lialia
Simba Sports Club,
ilipo upo.
chama la wana, chama kubwa barani Afrika.
Yes.
Yeah.
Simba unaisifu kwa ni chama kubwa barani Afrika na hivi sasa wakiwa wanafanya mambo yao kiulaya Ulaya. Wametoka juzi tu hapo ndani ya Dubai ambapo waliweka kambi ya muda. Mna kocha mpya, mna CEO mpya, mna usajili mpya. Unazungumziaje yote haya kwa ujumla wake?
Ngoja nianze upande wa kocha.
Ndio.
Sisi wana Simba ni kweli tulimhitaji kocha, lakini sio kwa wakati huu kabisa. Mimi nakwambia sio kwa wakati huu. Kwa sababu gani? Kocha mpya anapoingia ndani ya klabu anaingia na falsafa zake. Unapokuja unamtoa kocha ambaye tayari alikuwa na wachezaji na mifumo ameshaichukua na wameiweka kichwani, unamleta kocha mpya ukiwa ndani ya mashindano makubwa, hususan ligi kuu, Azam Federation, pia una klabu bingwa, alafu unamleta kocha mpya anaanza kuingiza mifumo yake mingine tena mipya. Hapo kwa kweli unawachanganya wachezaji. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaase viongozi wangu kwamba inapokuwa inatokea hili swala wasijaribu kufanya hivi, kwa sababu hii ni mara ya pili wanajaribu hivyo, afu inakuja inakataa.
Mara ya kwanza unakumbuka ilikuwa ni lini?
Mara ya kwanza ilikuwa kipindi cha bwana Gomez. Gomez ilikuja ikawa hivyo, lakini cha kushangaza Gomez alikuwa mstaarabu, alikubali kushirikiana na Mkuta, akawa anatumia mifumo ile ya yule ambayo amepita, ambaye alikuwa bwana Gora, alikuwa bwana Steven. Sawa, alitumia mifumo ile ile. Lakini huyu sasa alivyokuja bwana Roberto anataka kuingiza mifumo yake, ilitakiwa aache mfumo ule ule, amwambie ndugu yangu, mimi ni kweli mkuu, lakini ngoja tuende na mifumo ya kwako wewe ambayo wachezaji wameishika, tuende nayo hapa, alafu mimi ya kwangu nianze kuingiza taratibu taratibu. Sipingane na yeye, lakini sisi wana Simba tunakaa tunamlaumu kocha, tunakaa tunamng'onga kocha. Hii sio sahihi. Sisi tulipojikwaa sio kwa kocha, tulipojikwaa ni viongozi wetu kumleta mwalimu ndani ya mashindano, wakati unajua kwamba mtu anapokuja kuingia akiwa mpya lazima aingize falsafa zake. Kwa hiyo mpira huu unaochezwa Simba wanajaribu wale askari wetu wanajaribu kuchukua mifumo mipya ya yule askari, wanaiacha ya Mgunda. Kwa hiyo hapa naona bado wanawachanganya wachezaji.
Binafsi ulikuwa unaona chama lako lingefanyaje haswa? Kwa maana unasema hivi sasa ukuwa wakati mzuri wa kumleta kocha mpya. Unaona Juma Mgunda alikuwa na kifua cha kutosha kuipeperusha vyema bendera ya wanamsimbazi michuano ya kimataifa?
Yani nakueleza hivi, aliyotufikisha makundi ni Juma Mgunda. Kama hakuwa na uwezo, kwa nini ameenda kushinda ugenini, akaenda kushinda ugenini, akaja nyumbani akashinda, na mpaka saizi akatufikisha hapa? Kama alikuwa hana uwezo wa michuano ya kimataifa, kwa nini ametufikisha hapa?
Lakini uone kama hizi ni hatua, wanaenda kwenye hatua muhimu zaidi ambazo pengine kocha naye angehitaji msaada.
Hakuna hatua muhimu zaidi kama ni hatua ya knockout. Hii tunayoenda ni hatua ya makundi ya kutafuta point.
Baada ya makundi kuna knockout.
Knockout atazicheza kama alivyocheza za mwanzo. Hata mwanzo ilikuwa knockout. Sawa? Ila mimi ninachoweza kusema ni kwamba Mgunda ilistahili amalizie ligi, amalizie na ligi ya klabu bingwa. Atakapoishia tuseme asante, tunashukuru kwa hapo ulipotufikisha, kwa sababu ametupeleka sehemu nzuri na sasa hivi bado tuko sehemu nzuri, lakini ilikuwa sio wakati wa kutuletea kocha, na kama kocha ametuletea basi itakiwa yeye akae aingize mfumo wake taratibu, sio haraka haraka kama hivyo anavyotaka yeye. Lakini sasa hivi kwa mifumo yake yeye bado inamchanganya, inawachanganya wachezaji. Na ndio maana leo hii utakuta Chama ndani ya dakika 30 bana katolewa, ameingizwa mwingine, kwa sababu ya yeye anapenda mifumo ile ya spidi. Chama mpira wake ni wa slow. Sawa? Kwa hiyo hawezi kumuelewa sasa hivi Chama. Huo ni uongo. Ila atakuja kumuelewa baada ya kukaa naye muda mrefu.
Na kwa upande wako haukuwa miongoni mwa wale mashabiki ambao walikuwa wanahitaji Mgunda sasa aletewe kocha kuja kusaidiana naye?
Mimi nilitaka Mgunda aletewe kocha wa kuweza kuja kusaidiana naye, lakini sio kwa wakati huu. Ni kwa wakati ambao vitu vyote vimekwisha simama, tunaenda kwenda pre-season, ndio unamleta huyo ili aweze kuangalia wachezaji wake kwa muda mrefu na kuingiza mifumo yake kwa muda mrefu. Kama unakumbuka Nikuchukulie klabu moja ya kule Ulaya, Ujerumani, Bayern Munich. Bayern Munich walimchukua Mheshimiwa Pep Guardiola kutoka Barcelona kwenda Bayern Munich wakati ligi inaendelea, lakini walimwambia kaa jukwani uangalie timu jinsi inavyocheza, halafu baada ya hapo wewe utakuja utaingiza mifumo yako. Wakati huo inaendeshwa na nani? Mzee Heynckes yule, Jupp Heynckes. Lakini sasa hivi ukija kuangalia, wewe unachukua kocha unaingiza moja kwa moja, na yeye anapokuja anaingiza mifumo yake moja kwa moja. Wanaacha mifumo ile ya yule ambayo wameizoea, wanakuja kukompea ya hii ya huyu. Kwa kweli hapo hata wewe huwezi kuchukua mfumo leo kwa leo na leo kwa leo ukauelewa. Kitu kama hicho hakuna. Mpira sio kama miguu ya kwako wewe kwamba unaamua kwamba unaiamrisha tembea inatembea, simama inasimama. Hapana. Mpira ni kitu kinachotumia nguvu, akili na maarifa. Kwa hiyo unapokuja kusema kwamba unamchukua mtu mpya anaingia, anakuja kucheza, anakuja kuingiza mifumo yake mipya, wachezaji kwa kweli unawavuruga. Hapo unawavuruga.
Yes, lakini kwa upande wa kocha alikuja wakati Mapinduzi Cup inaendelea, kamwachia Pep Guardiola Nene Juma Mgunda amalizane na Mapinduzi, wakapata wasaa kufanya camp ndani ya Dubai. Ametengeneza kikosi, ametengeneza timu ambayo yeye ana matamanio ya kuwa nayo. Huoni kwamba alikuwa na wakati mzuri wa kuyafanya maandalizi kwa ajili yake na kwa ajili ya timu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Ngoja nikurudishe tena barani Ulaya. Kuna klabu moja ya Liverpool. Liverpool walimchukua bwana Klopp, Jurgen Klopp, wakamwambia njoo ndani ya Liverpool. Wakataka kumpa mkataba wa ndani ya miaka 3. Klopp akasema ndani ya miaka 3 sitafanya kitu chochote. Nipeni ndani ya miaka 5 niijenge Liverpool kwa jinsi ninavyoifahamu. Kwa maana hiyo aliona ndani ya miaka 3 hawezi kuingiza kitu chochote watu wakamwelewa kwa Liverpool jinsi ilivyokuwa kwa muda mrefu. Kama ndani ya miaka 3 imekuwa michache kwa Jurgen Klopp, na kuna wachezaji wenye talenti zao na vipaji kule Europe ndani ya Liverpool. Huyu bwana Robertinho ndani ya miezi 2 au mwezi mmoja anaweza kaingiza kitu kwa wachezaji ambao ni wagumu wa kuelewa, wakamwelewa.
Kwa kusema
Maana humu ndani kuna wachezaji ambao ni wagumu wa kuelewa. Unaweza ukaona wana perform vizuri mazoezini na unawapa zawadi, lakini wakiingia kwenye mechi wanachokifanya wanajua wao.
unamlenga nani?
Mimi siwezi kumlenga mchezaji, lakini aliopewa zawadi anajulikana kwamba amepewa zawadi kwa kufanya vizuri, kwa kuperform vizuri mazoezini, lakini akiingia kwenye mechi unaona anachokifanya, hichi ndicho alichopewa zawadi. Ni kweli anajitambua kweli akiwa ndani ya mchezo? Amekuja kuchukua mpira juzi, anakuja kurudisha kwa beki, kumbe anatoa assist kwa mshambuliaji. Ile ilikuwa hatari.